Damu ya Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu aliotupa kwa kipindi cha wanafunzi. Tumeona katika na wimbo tumeimba hapa maneno ya Mungu ya kutoka kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 11. Anasema kama mvua inavyoshuka kutoka juu kuinyeshea ardhi, vivyo hivyo na neno lake Mungu linavyoachiliwa kuja kwetu, linavyoachiliwa na Mungu, halitarudi bure, litatimiza yale mapenzi ya Mungu, litatimiza lile ambalo Mungu amelituma kwetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya maisha yetu iko katika neno la Mungu. Basi unasikia Mungu anatuma neno lake, unalisikiliza, linatimiza mapenzi ya Mungu na makusudi yale ambayo Mungu amelituma kwenye maisha yako. Basi hiyo ndio thamani ya maisha yetu. Neno la Mungu linabeba thamani ya maisha yetu. Nilisema ndani ya neno la Mungu maisha yetu yote yako ndani yake. Maisha ya kila kilichoumbwa, wanadamu wote wako ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo thamani ya maisha yetu iko kwenye neno la Mungu. Linavyotumwa kwetu, tukilipokea, tukiliamini, halirudi bure. Litatimiza mapenzi ya Mungu yote ambayo amelituma. Haleluya. Kwa mfano, neno la Mungu likitumwa kwako kwa uponyaji, ni lazima litimize mapenzi ya Mungu ya uponyaji, halirudi bure. Unajua ni wakati gani linarudi? Pale ambapo unaacha kulipokea na kuliamini. Haleluya. Kila nafsi inayopokea neno la Mungu na kuliamini ni lazima litimize mapenzi ya Mungu, maana linatumwa na Mungu. Neno halikutoka kwa namna ya mwanadamu, limekuja kutoka mbinguni kwa uweza wa Roho wa Mungu. Kwa hiyo tujenge heshima kubwa katika neno, heshima kubwa katika neno la Mungu tatusaidia sana. Tunaendelea katika somo letu lenye ujumbe wa ushindi wa kanisa. Kipindi kilichopita tuliangalia, nafikiri ilikuwa pointi ya tatu ya ushindi wetu ambayo ilikuwa ni unyenyekevu. Tukasema ya kwamba unyenyekevu ndio unaotupa upendeleo, unaotupa neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunaweka ushindi wetu ambao Mungu ametuahidi kwenye neno lake, tunauweka rehani pale ambapo tunashindwa kuwa watu wanyenyekevu. Kwa nini? Maana unyenyekevu ndio unaleta neema. Neema ndio inayokupa kushinda. Tunawezeshwa kwa neema. Kwa hiyo unyenyekevu ndio unaotupa neema. Tulisoma maneno ya Mungu vizuri katika mazingira na sehemu mbalimbali yanayoonyesha namna ambavyo Mungu anawapa neema wanyenyekevu na anawapinga wenye kiburi au wasio wanyenyekevu.
Kwa hiyo katika kuya summarize maneno hayo niseme hivi, kanuni ya mbinguni ya kuinuliwa ni kunyenyekea. Hakuna yeyote yule na wala hata kuwepo milele ambaye atainuliwa, atafanikiwa, atashinda kwa namna ya neno la Mungu, kwa namna ya kiroho, kama si mtu mnyenyekevu. Yesu ameonyesha ushindi na Biblia inasema alinyenyekea, tena ijapo kuwa alikuwa yu namna ya Mungu, alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti ya msalaba. Kwa ajili ya ule unyenyekevu, Biblia inasema Mungu akamuinua sana, akainuliwa sana, akamkirimia jina lipitalo majina yote, akamkelisha mahali pa mkono wake wa kuume, akampa mamlaka juu ya vitu vyote mbinguni na duniani. Nini kilileta hayo? Unyenyekevu, sio kujiinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaeleza siku moja, wanadamu tuna kitu kinaitwa Adamic nature. Yaani Adamic nature ni ile asili ya dhambi, hasa ya kujiinua. Ukipewa namna ya mamlaka fulani, ukiinuliwa, basi una namna ya kuinua kiburi. Adamu alifanya hivyo, akatenda kosa lile lile alilotenda shetani muda mrefu la kutaka kujiinua juu ya Mungu, akashushwa toka mbinguni. Adam, Mungu akamuumba kwa sura na mfano wake, akamweka katika bustani ya Edeni, akamkirimia vyote, akatenda kosa lile lile. Shetani akamdanganya, na wewe pia utaweza kufanana na Mungu ukivunja ukiliasi neno la Mungu. Wakakubaliana na mashauri ya shetani, wote wakaanguka. Na sisi sote tunarithi Adamic nature. Haleluya. Kwa ile asili ya dhambi. Akaja Adamu wa pili, Yesu Kristo, akanyenyekea, akaletewa kila aina ya vishawishi na shetani ili aweze akamwasi Mungu ajiinue. Hakufanya hivyo, akashinda mpaka mwisho. Na tukapewa nafasi sasa duniani, pamoja na kwamba tunazaliwa na Adamic nature, the sinful nature, asili ya dhambi kutoka kwa Adamu, lakini kwa ajili ya Adamu wa pili, Biblia inasema, ambaye hakufanya dhambi wala hakujiinua, kiburi hakikuonekana kwake. Tunapomtazama yeye, basi tunapata kushinda. Tunamtazamaje yeye? Lazima moja ya sifa ya ushindi wake ni unyenyekevu. Na Biblia inataja kitu kimoja kilichomuinua sana Yesu ni unyenyekevu. Yesu amefundisha unyenyekevu kila mahali. Wakati fulani wanafunzi wake wanashindana. Mwokozi wetu ashawaambia, nitakutana na mateso, nitauawa, nitafanya hivi. Lakini wao wanakaa pembeni wanasema, sasa nani atakayekuwa mkubwa? Wanawaza atakavyoondoka, nani atakayekuwa mkubwa? Yesu akajua mawazo ya mioyo yao. Akawaambia, yule ambaye anataka kuwa mkubwa awe mtumishi wa wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia katika mambo ya ufalme wa Mungu, habari za kuwa mkubwa si namna tunavyofikiri huku duniani. Ukitaka kuwa mkubwa, nyenyekea. Ukristo wetu ni unyenyekevu. Tukasema Yesu alituita, Injili ya Mathayo 28, 11:29. Anatuita katika maisha ya unyenyekevu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Haleluya. Nazungumza habari za maisha ya ushindi, lakini kitu cha muhimu katika unyenyekevu nasema, Tutafishaje Adamic nature? Yaani hii asili yetu ya kutokuwa na unyenyekevu ambayo ndio inatunyima ushindi, ndio inatunyima ushindi ambao Mungu ametuahidi katika neno lake. Sasa lazima tujifunze kujinyenyekesha. Kasema unyenyekevu Mungu haushushi kutoka mbinguni, basi ninaamua na kushushia unyenyekevu. Ndio maana Yesu alisema mjifunze toka kwangu. Lazima ujifunze kuwa mnyenyekevu. Kitu unachojifunza si sawa na kitu unachopewa bure. Neema ya wokovu unapewa, unyenyekevu unajifunza kwa Yesu kupitia katika neno lake. Kwa hiyo unyenyekevu hatupewi, tunajifunza. Hakuna mmoja ambaye anatii neno la Mungu sana, anaendelea kutii, ambaye hatakuwa mnyenyekevu. Maana maneno yote ya Mungu yanatufanya tunyenyekee. Haleluya. Leo hii utakuwa unamchukia mtu fulani maana amekutenda na mabaya na amekukosea, na kweli amekukosea kweli kwa vipimo vyote vya kibinadamu. Lakini ukija katika neno la Mungu, Yesu atakwambia umsamehe na wala usimdai chochote kile, wala usikumbuke aliyokutendea. Hapo hujanyenyekea wewe. Haleluya. Na ukiacha kufanya hivyo, wewe si mnyenyekevu kwa vipimo vya kimungu, si mnyenyekevu. Kwa hiyo kadiri unavyolitii neno la Mungu ndivyo unakuwa mtu mnyenyekevu. Hainasema miili hii, maisha yetu haya nje, dunia hii inatufanya tusiweze kuwa watu wanyenyekevu na hivi kupoteza neema. Nasema jambo ambalo tunaliona kila mahali katika maandiko, watu walivyotaka kujinyenyekesha na wakapokea huruma ya Mungu, wakapokea upendeleo wa Mungu, wakapokea msaada wa Mungu, walifanya hivyo kwa kufunga.